DiamondPlatnumz ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story kitu ambacho amekiita somo kuhusiana na masuala ya YouTube, ambapo ameweka maelezo mengi sana. Kwenye sehemu ya kwanza ameandika somo: streams ni sawasawa na mauzo kwa njia ya kusikilizwa, views ni sawasawa na mauzo kwa njia ya kutazamwa, downloads ni sawasawa na mauzo kwa njia ya mtu kupakua. Tanzania platform inayopendwa kutumiwa na wanunuzi wetu wa muziki ni YouTube na mauzo yao yanaitwa views. Hivyo mkisikia views tafsiri yake ni mauzo, jifunzeni. Kwenye sehemu ya pili ameweka screenshot ya wimbo wa WAAH, kiasi cha fedha ambacho wimbo huu uliingiza baada ya kufikisha views zaidi ya milioni 39. Alafu akaandika wimbo wa WAAH ulipofikisha views milioni 39.3 ulitengeneza euros 32,266.53 sawa na shilingi milioni 89.8 hela za Kitanzania hizi. Hivyo unaposikia neno views si ujivuni tu wa watu kutazama wimbo au content, ni distribution sales, mauzo kwa njia ya watu kutazama. Hashtag jifunzeni. Sehemu nyingine ameweka na kuandika hashtag tena ya somo imeendelea hapa, na sio kila wimbo ukifikisha views hizo unaweza ingiza kiasi hicho cha pesa. Pia inategemea wimbo wako umetazamwa sana kwenye nchi ipi na ipi, kwa sababu kuna baadhi ya nchi views zake haziingizi kipato kikubwa. Nchi zilizoendelea views zake zina kipato kikubwa kwa sababu waeka matangazo wanaweka budget kubwa. Hivyo tujitahidi kuhakikisha kazi zetu zinafuatiliwa na nchi za nje pia. Kwenye sehemu nyingine ambayo ni ya mwisho sasa, hapa ameweka posti ambayo naweza kusema wafanya watu wengi waamini ni kama anajibu ama kuzungumza kile ambacho Majizzo, mmiliki wa kituo cha EFM na TVE, alikiongea kufuatia interview ambayo ameifanya siku mbili zilizopita. Nitakuchezea baadaye usikilize kile ambacho Majizzo alikisema. Hapa Diamond ameandika trending. Neno trending tafsiri yake kwa Kiswahili ni zinazovuma. Ili kivume kinatakiwa kiwavutie watu kutaka kukifuatilia kwa kukitazama ama kukisikiliza. Na kama kijana, jukumu liko mikononi mwako, ni aidha ubuni ujinga ili watu waufuatilie au ubuni kazi ili inavyo trend ikuingizie kipato zaidi. Ukiona kijana kaamua kubuni kazi na ikatrend, basi anapaswa kupongezwa, kuheshimiwa na kusapotiwa zaidi ili awe mfano bora na wengine nao wabuni kazi, kwa sababu aliamua kuwaza chanya kwa maslahi ya taifa. Maana angeweza kuweka video za utupu pia akatrend kiurahisi na kulitia aibu taifa. Na hapa chini ameambatanisha screenshot ya video ya Mbosso ambayo amemshirikisha Diamond, wimbo unaitwa Baikoko ambayo ina trend nambari 1 hapa Tanzania. Sasa kwenye sehemu hii ya mwisho nimesema ni kama amejibu kile ambacho Majizzo alikizungumza siku mbili zilizopita. Sikiliza haya maneno ya Majizzo.
Kwa hiyo wewe ukiwa trend kwenye YouTube afu unajiona ni msanii mkali, unapoteza muda wako.
Kwa hata mimi leo nikikaa uchi na
Wewe sasa hivi ukitoka hapo ukaenda kurekodi clip yoyote na mtoto wako nyumbani mnacheza hivi, weka YouTube trend. Kwa sababu watu wananiambia eti uko trend namba moja ndo msanii mkali. YouTube inaokota kitu chochote. Kitu chochote ambacho kina interest na watu wakikifuatilia una trend. Kwa hiyo huwezi kujipima kwamba wewe ni mwanamuziki bora kwa sababu ya YouTube. YouTube inaokota kila kitu. Kwa hiyo wewe ukiwa trend kwenye YouTube afu unajiona ni msanii mkali, unapoteza muda wako.
Kwa hata mimi leo nikikaa uchi na.
Wewe sasa hivi ukitoka hapo ukaenda kurekodi clip yoyote na mtoto wako nyumbani mnacheza hivi, weka YouTube trend. Kwa sababu watu wananiambia eti uko trend namba moja ndo msanii mkali. YouTube inaokota kitu chochote. Kitu chochote ambacho kina interest na watu wakikifuatilia una trend. Kwa hiyo huwezi kujipima kwamba wewe ni mwanamuziki bora kwa sababu ya YouTube.
Huyo ni Majizzo, mmiliki wa kituo cha TVE na EFM, akizungumza kuhusiana na masuala ya trending, kwa maana ya kwamba anasema huwezi kujiita msanii nambari 1 kwa kutrend YouTube. YouTube inaokota kila kitu, hata mtu anaweza kuweka video za ujinga tu na akatrend. Kwenye hizo posti za Diamond ama hivyo ambavyo ameviandika Diamond, sehemu ya mwisho anazungumza kuhusiana na masuala ya trending. Anasema kwamba kijana akiweza kutrendisha kitu ama akaweka kitu kikatrend, basi anapaswa kusapotiwa na kuheshimiwa. Kwa hiyo ukiangalia na haya ambayo ameandika mwanzoni DiamondPlatnumz, moja kwa moja unaona ni kama anajibu kile ambacho Majizzo alikizungumza, na ndio hivyo ambavyo watu wengi wametafsiri, kwa sababu Hii video clip ya Majizzo imekuwa ikitrend mtandaoni tangu siku ambapo alifanya interview hii. Unaelewa ni mtu mkubwa sana kwenye industry ya muziki, amepambana na watu wengine ambao wamesaidia kuijenga hii tasnia akiwa kama DJ, lakini pia amemiliki club na sasa hivi anamiliki media ambayo pia inacheza ngoma za wasanii. Kwa hiyo alizungumza kwa mtazamo wake, na Diamond amekuja kuweka mtazamo wake kama msanii ambaye tayari ana experience na amekuwa akifanya kazi zake ambazo anaziweka pia huku YouTube. Kwa hiyo watu wengi wametafsiri haya maandishi ya Diamond ama hiki ambacho amekiandika DiamondPlatnumz ni kama kukinzana na kile ambacho alikisema Majizzo, ukielewa wawili hawa wamekuwepo katika namna hiyo ya kuonekana kwamba hawako katika maelewano mazuri ama kuna kamsuguano ambako kapo kati yao.
Yote mawili ukiyatazama yana msingi ambacho amekizungumza Majizzo juzi, kina msingi, lakini pia ambacho amekiandika leo Mondi. Kabla sijafika mbali, hebu tusome ambacho amekiandika Mendes, meneja wa Mondi, maana amelizungumza pia hivyo na yeye vile vile.
Okay. Yes, yeah, sure. Yeah, ilikuwa ni pita hii. Manager wa DiamondPlatnumz Sallam SK naye ameandika hivyo hivyo kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo yeye ameandika, ukiona mtu anakasirika kuhusu views na kusema haina maana, ujue view yake sio nzuri. Don't be mad son, enjoy the view.
Yeah, kwa hiyo utaelewa pia ambacho amekiandika Mendes kwa asilimia kubwa, ukipitia hata maoni ya watu pale wanasema ni majibu ya kile ambacho Majizzo amekizungumza. Lakini ambacho amekiandika Mondi ni wazi kuna watu wengi hawana elimu kuhusu masuala ya YouTube, kwamba msanii au mtu yoyote anawezaje kupata hela kupitia mtandao huu. Na kuna siku hapa Sky alitoa elimu tosha kabisa ni kwa jinsi gani pengine mtu au msanii unaweza ukapata mtonyo mkubwa sana kupitia views, kupitia YouTube, au sio? Kwa mfano kama hiyo ngoma ya Mondi kwa watazamaji zaidi ya milioni 30 amepata zaidi ya milioni 80. Unaona, kwa hiyo ni pesa nyingi sana, lakini kwa sababu wimbo wake umetazamwa na watu kutoka nchi mbalimbali duniani, ambapo huko ndio wanalipa vizuri pesa ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri ni wazi kuna wengi bado hawaelewi ni kwa jinsi gani pengine mtu anaweza kupata mtonyo mkubwa kupitia YouTube. Lakini pia ambacho amekizungumza Mondi mwishoni hapo, kwa sababu Majizzo ambacho amekisema yeye, huwezi kujiona wewe ni msanii namba moja au ni msanii mkali kama tu unavimba au unaringia trending. Umeona? Wewe umeingia trending, basi wewe ni msanii mkali au ni msanii namba moja. Huwezi kujiona hivyo, sio kipimo cha kujiona wewe ni mkali kwamba umetrend. Lakini kweli ambacho pia Mondi amekiandika, kuna watu ambao wanaandaa labda kazi tu mbovu mbovu ambazo pia hazina maadili, video fulani ambayo kiukweli itakuvutia kuangalia, lakini ukiangalia ni aibu, ni aibu kwa kila mtu kuiona, kwa sababu pengine tu ni chafu machoni pa wengi. Kwa hiyo kuna wasanii ambao kama alivyosema wanafanya kazi kubwa, wanawekeza pesa nyingi kwenye kazi zao, watu wanaingia location hivyo kufanya kazi, na mwisho wa siku inaachiwa kazi na inapiga views za kutosha, wanaongeza pesa na wana trend kama kawaida. Kwa hiyo amesema msanii wa namna hiyo ambaye yeye anafanya kazi zake kwa weledi, anatumia nguvu, muda, pesa, inabidi apongezwe kwa sababu anawakilisha nini? Anawakilisha taifa. Kama mtu labda angetoa wimbo ambao pengine ukiangalia ni video chafu ambazo pengine hazina maadili, hizo ni mbaya kwa kuaibisha nini? Kuaibisha tasnia kwa ujumla. Kwa hiyo Mondi amesema watu ambao wanafanya kazi kwa weledi inabidi wapongezwe sana. Lakini Majizzo yeye anasema mtu yote akitoa tu video yake akacheza inaweza katrend. Kwa hiyo nafikiri wale ambao wanatumia mtandao huu vibaya, kutoa labda video mbaya mtandaoni ambazo hazina ustaarabu au kinyume na maadili na wakaingia trending, hao ndio ambao pengine wanafanya kila mmoja aonekane kwamba trending haina maana, kwa sababu kila mtu anaweza kafanya kitu cha ovyo na akatrend vile vile. Kwa hiyo nafikiri tuangalie namna gani kuna wasanii ambao kweli hawafanyi mambo ya ajabu, kazi nzuri, wanaingiza views za kutosha na pesa inaingia vile vile. Kwa hiyo nafikiri ni kauli mbili ambazo bila shaka ni kuwekana sawa, ni hivyo yani.
Alright, Majizzo anasema huwezi kujiita msanii namba moja kwa kutrend YouTube. Diamond ametoa namna ambavyo anaelewa somo kama alivyoliita Kuhusiana na masuala ya YouTube. Lakini kuna point nyingine ambayo nitaka watu waelewe, na tulishawahi kufanya, Sky alishawahi kuzungumza hapa namna ambavyo watu wanaingiza hela. Mtu ambaye anapata views milioni 1 kwa watazamaji wengi kutoka Tanzania tofauti na mtu ambaye atalipwa kwa views hizo hizo akiwa nchi ya Marekani, kwa maana ya kwamba akapata watazamaji wengi kutoka Marekani. Kwa mfano, mimi nimeupload video yangu leo hapa Tanzania, nikapata labda views milioni 1. Wote hawa waliotazama labda ni wa Tanzania. Na leo leo tena nika-upload video yangu hapa Tanzania, nikapata views milioni 1 nyingine, wakatazama milioni 1 hawa kutoka Marekani. Ukichukua malipo ambayo nitalipwa kwa views za Tanzania ni madogo, kwa sababu Tanzania kwa views 1000 nafikiri ni dola 0.9 ambayo inakaribia kwenye dola 1 ukifanya approximation ama ukiapproximate hapo. Wana mahesabu tunaelewana. Na kwa Marekani nafikiri ni dola 5 kwa views 1000, kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona kuna hiyo tofauti kubwa sana ambayo ipo kwa mtu ambaye yuko Marekani, ama ukipata watazamaji wengi kutoka Marekani na nchi zingine ambazo zimeendelea, Diamond ameeleza vizuri hapo, wanapata hela nyingi zaidi kuliko ukipata watazamaji wengi kutoka kwenye nchi hizi za Afrika ambazo views zake hazina hela nyingi. Kwa hiyo nadhani ni somo tu ambalo amejaribu kuelewesha, lakini ndio hivyo tena limetafsiriwa kama ni majibu kwa alichokiongea Majizzo. Na ukiangalia alichokiandika Diamond kwenye sehemu ya mwisho anapokazia kuhusiana na masuala ya trending, obviously hata wewe unaweza kadhani pia ni kama amejibu kile ambacho Majizzo alikizungumza.
Lakini msanii mkali si lazima ukiachia ngoma ivume, zinazovuma.
Yep.
Lazima sitaingia hapo ama kazi kali, ngoma kali nini?
Anyway, tuseme tuachie na SNS waweke mtazamo wao kutokana na pande hizi mbili ambazo zimezungumza.
Lazima ingie ama.
Kila mtu kaongea kauli yake ambayo inakinza kauli ya mwenzake ama kauli zinazokinzana. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.